Wakati makusanyo ya mfuko wa barabara yakiongezeka mwaka hadi mwaka, fedha zimekuwa hazikidhi mahitaji halisi ya matengenezo ya barabara kuu za mikoa na wilaya, kwani kwa mwaka 2014/2015 makisio yalikuwa ni kutumia shilingi bilioni 892.8, wakati matumizi halisi yalikuwa ni shilingi bilioni 570.9, sawa na asilimia 64. Aidha, katika kipindi cha miaka 10 makusanyo ya mfuko wa barabara yameongezeka kutoka bilioni 73.08 mwaka 2005/2006 hadi kufikia bilioni 641.94 mwaka 2014/15, ongezeko ambalo ni sawa na asilimia 778. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kutoa taarifa ya mafanikio ya bodi ya mfuko wa barabara katika kipindi cha serikali ya awamu ya nne, meneja wa mfuko wa barabara Joseph Haule anasema
Barabara ambazo zilikuwa katika hali nzuri zimepanda kutoka asilimia 86 kwenda asilimia 89. Ushuru wa magari ya kigeni kama nilivyosema awali yenyewe ulipanda kutoka bilioni 1.6 na kwenda mpaka bilioni 7.9, na ushuru wa kuzidisha uzito ulipanda na wenyewe kutoka bilioni 2.0 mpaka kufika bilioni 10.4. Kwa hiyo katika hii miaka 10 asilimia ya barabara ambazo ziko katika hali nzuri imeongezeka kuliko hapo ilivyokuwa awali.
Amesema katika kipindi kijacho wamejipanga vizuri kimkakati katika kuhakikisha kuwa wanaongeza njia za kukusanya mapato na kuziba kabisa mianya yote ya ukwepaji wa kodi.
Kufuatilia makusanyo ya fedha za mfuko kuhakikisha kwamba hakuna mianya inayovuja, hilo nalo ni shughuli yetu ambayo tumejiwekea kama ni mkakati wa kukusanya fedha zaidi. Tumepanga vile vile kufuatilia matumizi ya fedha za mfuko kuhakikisha kwamba fedha zinatumika inavyopasa, na vile vile kuhakikisha kwamba tunaandaa miongozo ya namna ya kutumia fedha, na vile vile kuchukua hatua pale ambapo tunabaini kwamba fedha za mfuko hazikutumika inavyopasa.
Naye naibu meneja anayeshughulika na masuala ya ufundi Mhandisi Ronald Rwakatare alikuwa na haya ya kueleza.
Changamoto kubwa tunayokabiliana nayo kwamba pamoja na hizo tozo kuwepo bado kunaonekana kuna hujuma za rushwa na wafanyakazi ambao sio waaminifu kutokana na biashara inayofanyika pale ambayo ina involve hela nyingi kutumika katika kulipa na kufanya usafirishaji wa mizigo.
Amesema changamoto nyingine wanayopambana nayo ni magari makubwa kuzidisha kubeba mizigo. Akifafanua kuhusu namna wanavyopambana na hali hiyo, anasema
Kwa kila uzito unaozidi kiwango kinabadilika kadri ya mzigo unavyokuwa mkubwa zaidi. Na vile vile kwa mfano mtu akikwepa, kwa mfano kupita kwenye mzani, najua kuna tozo ya dola 2,000 asipoenda kuingiza gari kupima kwenye mizani. Kwa hiyo viwango kama alivyoeleza meneja ni kwamba vinaongezeka kadri ya uzito unavyoongezeka.
Peter Edson, Mwananchi Digital.